Mungu ni mwema. Nyasaye numuya. Matiko matuko onsi. Mbuya mono. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa wale ambao mnategea mkiwa hapa Nyambaria, wale mnaotegea mkiwa nchini Tanzania, wale mnaotegea mkiwa Nigeria, Marekani na dunia nzima kwa ujumla, tunawakaribisha kwa jina la Yesu. Tuko kwa camp la Nyambaria 2023 ambalo mada yake kubwa inasema Yesu yuaja, jihusishe. Yesu yuaja, jihusishe. Na chini ya mada hii kubwa tuna mada ndogo ambayo tutaishughulikia leo ambayo inasema nyumbani pazuri. Nyumbani pazuri. Kabla tuzidi kukita mizizi katika mada hii ndogo, nyumbani pazuri, mahali popote tulipo, tuombe. Baba Mtakatifu ishiye juu mbinguni, tunakualika kwa njia ya pekee unene nafsini mwetu, ndani ya maisha yetu. Neno hili ulizingatie mioyoni mwetu, makusudi yako yatimie kikamilifu ndani ya maisha ya kila mmoja wetu, mkubwa kwa mdogo, anayesikia hapa karibu na wa mbali. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tulipohitimu katika chuo kikuu cha Bugema mwaka 2004, nilikuwa na rafiki yangu mwingine aliyekuwa anaitwa Leonard Tumbu, ambaye yeye ni mchungaji wa Tanzania. Tulipomaliza shule, tulikuwa tuna maono makubwa kwa ajili ya maisha yetu. Hivyo basi tukaagana, tukaelewana kwamba tutaenda nchi ya Botswana tufanye kazi, halafu hatimaye tuendelee kusoma. Hatukuwa na haraka ya kufanya kazi. Mimi pia nikaenda kutafuta hela ama pesa, na yeye pia akaenda kujipanga, lakini mpango ulikuwa kwamba tunataka tuende Botswana kwa sababu tuliambiwa pale uchumi ni mzuri sana na mambo ni mazuri sana, unaweza ukafanya kazi ukapata pesa ukaendelea kusoma. Na kama vile tulivyokuwa vijana, tulikuwa na maono makubwa, na nimewahi kusoma kitabu cha The Burdens kilichoandikwa na John Rugenda, kilichokuwa kinasema, kauli moja ilikuwa inasema kwamba too much ambition breaks a man but too little takes him nowhere. Kwamba maono makubwa zaidi yanaweza yakavunja mwanaume, lakini yale ambayo ni madogo mno hayawezi yakampeleka mahali popote. Basi tukawa tumeazimia kwamba sisi tutasafiri. Akajaribu lakini hakupata hela vizuri, lakini mimi nikapata hela takribani 25,000, 25,000 nikatia mfukoni, nikasafiri kwa kufanya mawasiliano na watu wengine ambao niliwafahamu wanaoishi Dar es Salaam, wanaotoka nchini Kenya. Nikafanya taratibu vizuri. Nilipofika Dar es Salaam, nikapata yule mtu aliyekuwa ananielekeza kwenda Botswana. Nikampa hela ya kupiga simu, nikaamini kwamba amepiga simu. Sasa mimi nikatulia safarini, nikajua sasa mambo yote shwari. Nikasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Tunduma, mpaka wa Tanzania na Zambia. Tukatoka pale tukaelekea Zambia. Mji mkuu wa Zambia unaitwa Lusaka. Kutoka pale nikasikia wanataja kwamba magari ya kwenda Gaborone ni saa 3 jioni. Nikasema hiyo saa 3 jioni si nitakuwa napoteza muda. Nikasikia wengine wakasema, "Unaenda wapi?" Waambie mimi naenda Gaborone, Botswana. Wengine wakasema, "Hapana, kuna alternative route." Na mimi nilikuwa na haraka ya kwenda wapi? Gaborone, Botswana. Basi nikaingia kwenye gari, kufika mpaka wa Zimbabwe na Zambia, Zambia na Zimbabwe, River Zambezi, wakasema hii njia ambayo unaichukua ni ndefu mno, ni wale watu ambao wanataka kuhamia Afrika Kusini. Basi wakanirejesha. Nilipofika hapa immigration, ofisi za uhamiaji wa Zambia, wakasema wanirudishe Nairobi. Nikawaambia kama mna hela, muko huru, lakini nikawaelezea, nikawaonyesha vyeti vyangu vya kusafiria. Basi nikarudi Lusaka, nikasubiri gari la kuelekea Gaborone, Botswana. Na ulipofika saa 3 gari tukaipata, tukasafiri masaa mengine barabarani 24 kwa barabara, kwa sababu sikuwa na hela ya kusafiri kwa hewa. Tulipofika Botswana, Gaborone, nakumbuka ilikuwa Jumatano saa 12 na nusu hivi masaa ya magharibi ama masaa ya jioni. Nikaingia kwa chumba kimoja ambacho wasafiri wanaketi, lakini nikagundua muda si muda, bawabu ama tutaita watchman, mlinzi, alikuwa amesimama mlangoni anataka kufunga. Nikajua hapa kuna kufunga kwa chumba hiki cha wasafiri, na sasa kama mimi sijapata mwenyeji itakuwaje? Nikapiga simu. Wakati ninafanya hayo yote, nimepiga simu kwa yule mwenyeji wangu, na mwenyeji wangu akaniambia hana taarifa yoyote kwamba mimi angenifadhili, angenihost, hana taarifa yoyote. Nikaenda sasa katika kile chumba cha kuhifadhi wasafiri, lakini nikagundua pia na kile chumba kinafungwa. Nikajifanya nimeachia mtu bag. Unajua, kama wewe ni mwenyeji, jiamini. Kama unaenda Nairobi kwa mara ya kwanza, wacha macho yako yasiende kuangalia magorofa makubwa, unaanza kuangalia namna hii namna hii, watu wataona huyu ni mshamba, huyu ametoka Nyambaria, na utaibiwa. Jifanye kama wewe ni mwenyeji. Kama hujui barabara mahali unaenda, wewe ita mtu wa bodaboda, mwambie nipeleke sehemu fulani, na usimwambie kwamba haujui. Wewe panda bodaboda, alafu ukishuka mupe noti kubwa, kama ni shilingi 1,000 mupe, akupe change. Usianze kuuliza ni shilingi ngapi, atajua wewe ni mgeni. He will take advantage over you. Basi nikajifanya nimeachia mtu begi, nikatoka nje, nikasikia watu wanaongea kwa lugha ya Kiswahili. Nikasema mimi na hawa siwezi nikawaacha. Nikawakabili, nikawa approach, kwa sababu niligundua Nikisitasita nitapata mwana si wangu. Kawambia, samahani ndugu, mimi naitwa Mchungaji Mosoba Samuel James, natoka nchini Kenya. Mwenyeji alikuwa anipokee, mawasiliano yamekuwa na hitilafu. Sijataka kumwambia mambo yale mengine kwamba aliniambia kwamba hana habari kwamba mimi nilikuwa ni ani host ama awe mwenyeji wangu. Basi kamwambia samahani, mwenyeji wangu nimejaribu kumpigia simu hapokei. Mmoja akajitambulisha akasema, mimi ni Mtanzania, dada yangu alinitembelea, sina nafasi. Akaondoka moja kwa moja, akaniacha na yule ndugu mwingine. Yule ndugu akanihoji, ndugu yangu, wewe unatoka nchi gani? Nikajieleza, mimi ninatoka nchi ya Kenya. Akaniuliza, unatoka sehemu gani ya Kenya, mkoa gani wa Kenya? Nikamwambia ninatoka mkoa wa Nyanza. Akaniuliza, unatoka wilaya gani ya mkoa wa Nyanza? Nikamwambia Kuria. Akaniuliza, unatoka tarafa gani ya district? Nikamwambia ninatoka, mpaka nikaeleza mambo hayo yote, sehemu tarafa ndogo. Akaniuliza pia, nikawa mwenyenyekevu, nikasema. Alafu akaniomba passport, nikampa passport kuangalia, akaona hayo mambo yote. Nikashangaa anazungumza kwa lugha ya mama. Sasa siwezi kuwatajia lugha ya mama mta. Akaniuliza pengine naweza nikataja kidogo. Mura amang'ana. Nikamwambia amaiya. Habari yako? Nikamwambia njema. Akaniambia nyumbani kwao ni wapi? Nikaenda nikalala kwa nyumba, wakati sikuwa na tumaini kwamba ningelala kwa nyumba. Lakini tulipokuwa tunaishi pale, akaanza kunipa pressure kwamba landlady hataki wageni. Sasa kuwepo kwangu pale kukaanza kukosa amani, kuanza kukosa amani, na zile hela nilizokuwa nazo zikaanza kupungua, kwa sababu maisha ya Botswana, japo uchumi wake ni mzuri, kati ya zile chumi nzuri hapa Afrika, uchumi wa Botswana unafanya vizuri na ufisadi uko karibu na zero, sifuri. Sasa kununua maji hapa Kenya unaweza ukanunua kwa shilingi 20, lakini pale 60, 70. Kununua mboga ni ghali, ghali mno. Ni afadhali ule nyama, lakini mboga, kwa sababu ile nchi ni jangwa, wanaagiza mboga zao kutoka Afrika Kusini. Nikaishi pale wiki moja. Wiki ya pili nikaanza kujihisi hapana, hizi hela zikiisha nitakuwa kama mwana mpotevu. Sasa kwa sababu yule mwenyeji wangu alikuwa ananipa pressure, siku moja nikaamua, hakunipitia, nikaamua kama hajanipitia, hapana, mimi na mimi sitampigia simu. Ilikuwa Ijumaa, nakumbuka ilikuwa Ijumaa. Nikasema leo nitalala mjini kama chokora, sitaenda nyumbani. Nikakumbuka vile Yakobo alikuwa anaona malaika wanashuka, wanapanda na kushuka. Kesho yake asubuhi nimeamua sasa ni nyumbani nirudi. Hapa nilikuwa nimetafuta kazi, nikaambiwa unaweza ukasubiri kazi mwaka kesho 2025. Nikaona hapana, siwezi kusubiri maisha haya, hapana. Kwetu pazuri, nyumbani pazuri. Nikaenda kanisani Sabato hiyo asubuhi, Nikaona watu wamebeba Biblia, sikuwauliza wanaenda wapi. Nilijua bila shaka hawa ni Waadventista wa Sabato. Kazi yangu ilikuwa ni kuwafuata wanaenda wapi. Walipofika kanisani, nikajua kanisa bila shaka ndilo hili. Basi nikaona wanafanya matangazo mengi, ni kana kwamba wanatangaza kwamba Sabato ijayo watu hawataingia hapa, wataenda kwingine. Nikaona hapa ni kisileki. Nisipochukua hatua haraka, nikaenda kile chumba ambacho wazee huwa wanashauriana, wanafanya consultation. Mzungu mwingine alikuwepo na Mwafrika. Nikawaambia mimi ninataka nirudi nyumbani. Wakafikiria, unajua pale mjini wakora ni wengi ambao wanatumia jina la kanisa kwenda kuomba pesa, alafu baadaye unaona wanalewa, wanalewa hapo mjini, wanacheka, wanasema, "Ah, mimi nilienda kanisani nikapewa hela." Lakini mimi nikatoa stakabadhi zote ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba mimi sikuwa kama wale wakora wengine. Nikawapa passport, nikawapa certificate ya kuhitimu. Nilikuwa nimebeba kila kitu, hata baptismal certificate walipoona. Alafu pia nikawaambia, nilikuwa na ujasiri, nikawaambia hata mimi sitaki hela, mimi sitaki hela, ninataka tu hela ama munilipie ticket, munipe ticket. Nina hela ambazo zitanitoa hapa Gaborone zinifikishe Lusaka, lakini ninataka hela zingine ambazo zitanitoa Lusaka hadi Nairobi, mahali ndugu yangu alikuwa anafanya kazi. Nikishafika hapo nitakuwa nimefika nyumbani. Basi wakanipa pula 320. Nikaenda nikajilipia mwenyewe nauli, na nilipofika Nairobi nikawa nimebaki na shilingi 200. Nilipoingia katika nyumba ya ndugu yangu nilikuwa nimebaki na shilingi 200 peke yake, kwa sababu si kuomba hela nyingi za starehe. Mimi nilinuia, nilitamani sana nifike nyumbani, kwa sababu nyumbani ni pazuri. Umewahi kusikia waimbaji wengine wa Christ Ambassadors kutoka pale Rwanda wanaimba na kusema, "Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu." Ehe, kwetu pazuri nimepakumbuka, nina hamu ya kurudi nyumbani, nyumbani pazuri. Katika dunia hii ya dhambi tunayoishi, nyumba zetu hazina amani tena. Kuna wake ambao wameolewa, wakati hawajaolewa walikuwa wanatamani wapate mabwana wazuri, lakini leo hii wanalia machozi. Kuna bwana walitamani waoe wanawake, wakafikiria wakioa wanawake watakuwa na furaha. Baada ya kuoa wanawake hawa wakagundua kwamba walioa shetani, hawana furaha tena. Kuna watoto ambao wako katika familia, wako katika familia, wamo katika familia, lakini tena hakuna furaha tena. Ukitembea katika miji yetu mikuu, unapata watoto ambao ni omba omba, unapata watoto ambao tunawaita hapa nchini Kenya chokora. Hakuna furaha tena nyumbani, hakuna furaha. Unaweza ukapata mwanaume tajiri, bwanyenye, baba navyo, amejenga ua kubwa, fence, ameweka ua kubwa ili kwamba nyumbani kwake kuwepo na usalama wa kutosha, lakini yeye mwenyewe anageuka kuwa jambazi na kuua familia yake. Na ninaamini umewahi kusikia Wanawake ambao kwa sababu moja au nyingine, msongo wa mawazo, wengine ni waabudu wa shetani, anaamua kwamba imetosha na kutosha, imetosha. Anaenda ananunua mafuta ya petroli, anaangamiza watoto wake wote, na yeye mwenyewe anajiangamiza. Familia nzima inafutiliwa mbali. Bila shaka umewahi kusikia watoto ambao hawako salama. Miezi michache iliyopita mlisikia habari ya mtoto aliyekuwa anaitwa Sagini aliyenyofolewa macho na mtu wa karibu sana na yeye. Dunia imefika hapo, hakuna usalama tena, hakuna usalama tena. Kitabu cha Yohana, Yohana 14, Yohana 14, Biblia inasema, Yohana 14, Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Yesu ndiye bwana harusi, amelipenda kanisa upendo wa upeo. Mwanaume anapokuwa anataka kuoa, anajiandaa, anajenga nyumba ili wakati atakapooa kipenzi chake, mke wake, basi mke wake asiteseke kwamba ataenda wapi. Ni wanaume wapumbavu ambao wanakutana binti barabarani, alafu anamwambia mimi ninakupenda, na hajui anampeleka wapi. Ningependa kukuoa, na hajui anampeleka wapi. Yesu wakati unatimu, wakati unawadia, anaenda mbinguni na anajua kwamba wanafunzi wake watahuzunika kwa sababu duniani si mahali pazuri tena. Watawindwa kama vile simba anavyowinda mawindo yake, watawindwa. Akajua kwamba watu hawa hawana furaha kwa sababu Yesu anaenda mbinguni, lakini Yesu akawafariji na kuambia, msifadhaike mioyoni mwenu, muniamini na muamini Baba aliyenituma, kwa sababu ninaenda kuandalia mahali, ili nikisha waandalia mahali, mahali nitakapokuwa nanyi muwepo. Wakati upo na wakati unakuja. Yale ambayo tunayafanya hapa ni maandalizi ya kupaa kwenda mbinguni. Wakati upo na wakati unakuja. Siku moja tutamuona Yesu uso kwa uso. Tutamuona Yesu uso kwa uso. Tunaona Yesu anatoa ahadi, na kwa sababu tulikwisha ona kwa kitabu cha Matendo ya Mitume 1 fungu la 9 kwamba aliponyanyuliwa na kutokomea mawinguni, alitoa ahadi kwamba namna ile ile anayoenda atarejea kwa namna hiyo hiyo. Hivyo basi ujio wa Yesu Kristo mara ya pili ni ujio ambayo sio hadithi na hekaya ya Abunuwasi, ni kitu ambacho kimethibitishwa kwamba Yesu ameenda kutuandalia mahali ili tuhitimu kwenda mbinguni. Zaburi 23 fungu la 6. Daudi anaomba na ombi lake analolitamani moyoni mwake, Anaomba na kusema kwamba ili nikae nyumbani mwa Baba yangu siku zote za maisha yangu. Daudi anaomba kwamba adumu, aketi nyumbani mwa Baba siku zote za maisha yake. Hivyo basi, kanisa ni nyumba ya Mungu, mahali ambapo tumeitwa. Kanisa ni nyumba, kituo kidogo ambacho kinatutayarisha kwa ajili ya nyumba ile kubwa, kwa ajili ya makao yale makubwa, kwa ajili ya kasri lile kubwa, kwa ajili ya nyumba ile kubwa, makao mazuri ambayo umeandaliwa. Hautaenda pale mbinguni kama haujatamani kukaa nyumbani mwa Baba siku zote za maisha yako. Kuna watu wako kanisani lakini hawajatulia, hawajatulia. Wanakaa kama yule mbuzi ambaye anapenda kuiba, kwenda kuiba katika mashamba ya watu. Watu hawajatulia, hawajaamini Yesu barabara vizuri, na kwa sababu hiyo tunahitaji tupige hatua zaidi. Wakorintho wa pili 5 fungu la 17. Mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya zamani yamekwisha pita, tazama sasa ni mapya. Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu wote ndani yake. Hivyo basi, ili tumakinike, ili tuhitimu kwa ajili ya kuingia katika ufalme wa mbingu, lazima ushahidi upatikane wa kuokolewa tukiwa ndani ya kanisa, kwamba Yesu atishughulikie, kwa sababu yeye ndiye bwana harusi. Anapoturushia misitari ya kusema kwamba ninakupenda, I love you, kwamba sisi tuwe tumeitikia kwamba Yesu anatupenda, tumekubali ule upendo wake Yesu umetugusa nyoyo, umetuandaa kwa ajili ya maisha haya na kwa ajili ya maisha yajayo. Ufunuo 19 fungu la 7 na la 8. Tukisha kuwa tumempenda Yesu, atatuvisha kitambaa ya kitani nzuri ya rangi ya zambarau, atatuvisha vazi lake la haki, ili kwamba ajapo mara ya pili asije akatukuta kwamba sisi tu uchi. Hivyo basi unafaa ufanye urafiki na huyu Yesu, kwa sababu yeye ndiye anayepeana uraia wa mbinguni. Bwana asifiwe. Miaka michache iliyopita, katika katiba hii tuliyo nayo Kenya, katiba ya Kenya inakubali uraia wa nchi mbili, kwamba unaweza ukawa raia wa Kenya na ukawa raia wa nchi nyingine pia. Habari njema ambayo ninawaletea wapendwa ni kwamba mimi tayari nina uraia wa nchi mbili. Nina uraia wa dunia hii ambayo sasa dalili zake zinaonekana kwamba uraia wake tunafaa tu drop, tunafaa tuuache, tunaanza kufanya mazoezi ya kuenda nchi nyingine, lakini hauwezi ukaenda hiyo nchi nyingine kama hauna passport. Nchi zingine ambazo tunasafiri hapa duniani, ukitaka kwenda Marekani, ukitaka kwenda Uingereza, lazima uwe na passport na visa. Lakini ili twende mbinguni, passport, visa ni Yesu Kristo peke yake. Wafilipi 3 fungu la 20. Wafilipi 3 inasema kwamba Wenyeji wetu haupo huko mbinguni. Sisi ni wasafiri hapa duniani. Sisi tuko na makao ambayo sio ya kudumu, tunasafiri. Wapendwa, ni vyema tufahamu kwamba uraia huo, hakikisha kwamba umefanya urafiki pamoja na Yesu ambaye anapeana uraia wa mbinguni bure bilashi, bila kulipa fedha yoyote. Habari njema ni kwamba ninashukuru Mungu kwa sababu nimekwisha pewa uraia wa kwenda mbinguni. Ninatamani na wewe kwamba uraia huo wa mbinguni ukubali na kuuchukua. Mazuri, kuna mazuri mbinguni, wapendwa. Ufunuo 21, Ufunuo 21 fungu la kwanza, Biblia inasema hivi: kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi arusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, masikani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya masikani yake pamoja nao, watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Yesu yuaja, anakuja ili arejeshe mambo kama yalivyokuwa katika Edeni kabla ya anguko la dhambi. Biblia inasema kwamba wakati upo, mambo yote yatatengenezwa kuwa mapya. Machozi yetu yatafutwa katika macho yetu. Yesu mwenyewe atachukua kitambaa na kutufuta machozi, kwa sababu dunia imetugeuza kuwa professional mourners. Tumelia na kulia na kulia na kulia, na kila wakati tunasikia habari mbaya katika dunia. Hata ile miji ambayo tunaona ni mizuri, ambayo inapendeza, kuna machungu yake. Watu wamekata tamaa. Tumeona miezi michache imepita, tuliona watu wakibeba sufuria kwa kichwa wakisema wanataka unga. Tumeona mwaka 2021 tumeona korona ikawa tishio. Dunia haiko salama tena na wala haitawahi kuwa salama tena. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu anaenda kutengeneza nchi mpya na mbingu mpya. Wapendwa, hakikisha kwamba unayo passport, kwa sababu nyumbani pazuri, nyumbani pazuri, hakuna mahali pazuri kama nyumbani. Kama duniani hakuna tumaini, nyumbani kunatarajiwa kuwa pawe pazuri, pawe pazuri. Ufunuo 21 fungu la 23 kwamba mbinguni hakutakuwa na jua wala mwezi, kwa sababu Yesu mwenyewe atakuwa ndiye nuru ya huo mji mpya. Tumelipa bili za sitima sana, wengine wakalipa daylight, Wamechoka, wengine wamenunua mafuta ya kuhakikisha usiku wana source of power, wana nguvu ya umeme, wana nishati. Watu wamechoka, lakini mbinguni Yesu mwenyewe atakuwa ndiyo nuru ya kweli, kwa sababu uwepo wake utafukuza giza. Ufunuo 22 fungu la kwanza, mto mbinguni kutakuwa na mto wa maji ya uzima. Maji haya ambayo tunayanywa katika dunia hii yanatusababishia magonjwa, dysentery, amoeba na kadhalika. Lakini mbinguni kuna mto wa maji ya uzima, yale tutakayoyanywa milele na milele, ambayo yatasababisha tuendelee kuwa na uhai, kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye maji ya uzima wa milele. Hivyo basi, Ufunuo pia 22 fungu la pili, kuna mti wa uzima utakaozaa matunda ambayo watakatifu watakula na majani yake yataponya mataifa. Ufunuo 22 fungu la 4, tutamuona Yesu uso kwa uso. Hivyo basi inafaa ujiandae kumlaki Yesu mawinguni ajapo. Ufunuo 22 fungu la 27, Biblia inasema kinyonge kamwe hakitaingia pale mbinguni, waovu na waongo hawataingia. Kinyonge hakitaingia mbinguni. Sasa lazima uhakikishe kwamba una nguvu za kukuwezesha kufika katika makao ya mbinguni, kwa sababu duniani nyumba zetu zina nguvu ya umeme. Our houses are powered with electricity. For us to get there, Yesu alisema kwamba sitawaacha ninyi yatima, nitawatumia msaidizi, Roho Mtakatifu. Matendo 1 fungu la 4, Matendo 1 fungu la 8, nitawatumia msaidizi mwingine. The church therefore is powered by the power of the Holy Spirit. Ili uende mbinguni. Hiyo ndiyo nguvu ambayo ameiacha hapa Yesu ili kuwezeshe wewe na iniwezeshe mimi. Nyumbani pazuri, nyumbani pazuri. Ahadi ilikwisha tolewa. Ahadi hii inatarajiwa kutimia. Waibrania 11 fungu la 39, Biblia inasema, na watu hawa wote wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Wapendwa, Mungu amekuwa akitoa ahadi tangu zamani. Aliambia wana wa Israeli waende Kanaani, na Kanaani pale ni nchi iliyokuwa inatiririka maziwa kwa asali. Lakini ninawauliza, kuna nchi hapa duniani ambayo inatiririka kwa maziwa na asali? Wana wa Israeli hawakuwahi kuona nchi kama hiyo. Kanaani hakuna kituo na mifereji mahali ambapo walikuwa wanafungua na maziwa wanakunywa yanatiririka na asali wanakula. Hapana, ilikuwa ni mfano, imagery ya mambo mazuri ambayo Yesu ametuandalia. Ibrahimu aliahidiwa nchi ya ahadi, lakini nchi aliyopewa ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa ni kame. Mashujaa wa imani ambao wanatajwa katika Waibrania 11, Wote Biblia inataja kwamba walikuwa waliahidiwa, lakini ahadi ile hawakuipokea. Na fungu la 39 inasema kwamba kwa sababu Mungu amewawekea kitu kilicho bora kuliko ile ahadi waliokuwa wameahidiwa hapa duniani. Wengine wao walisubiri, wakasubiri, hawakuona kitu, wengine wakafa kifo cha uchungu, wengine wakakatwa msimweno, wakafa pasipo matumaini. Lakini walipokuwa wanakufa walikuwa na tumaini ndani yao kwamba siku moja japo tufe nyumbani pazuri. Ellen White ameandika kitabu Earth, kitabu ambacho kinaitwa Early Writing chapter 15. Maneno ambayo yamehabarishwa Earth Made New. Aliona maua, akaona nyumba nzuri ambazo ni za kupendeza, akaona Mungu yuko tayari kupitia kwa Yesu Kristo kuwapokea wale watakatifu, na maneno yale yanatutia moyo. Biblia inatuambia, kuna maneno ninataka niyasome hapa ili tupate utamu, tupate uhondo wa maneno haya aliyoyasema. Anasema hivi, anasema kitabu Early Writings by E.G. White. Aha, maneno haya yanasema hivi: with Jesus at our head, we all descended from the city down to this earth on a great and mighty mountain which could not bear Jesus up, and it parted asunder, and there was a mighty plain. Then we looked up and saw the great city with 12 foundations, 12 gates, 3 on each side, and an angel at each gate. We all cried, the city, the great city, it is coming. It is coming down from God out of heaven. And it came and settled on the place where we stood. White akaonyeshwa maono ya jinsi ule mji ulivyokuwa unapendeza na jinsi ambavyo ulikuwa tayari ushuke kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Wapendwa, jiandae, jiandae kwa sababu Yesu anakuja tena. Maneno yale aliyoyaona pale, akatamani hata kuchuna ua, akatamani akatalie mbinguni, lakini kwa sababu ilikuwa kwa maono, akaambiwa enda subiri, kwa sababu wakati u karibu. Wapendwa, mchana huu wa leo ninatamani nirejee nyumbani. Kumbuka kile kisa nilichoanzia. Nimeenda Botswana, lakini nimeona maisha ni magumu. Niliporudi nyumbani, ndugu yangu mdogo alinichekelea, akaniambia, bwana, umepoteza hela, umepoteza hela. Na mimi nikamwambia, sijapoteza hela ndugu yangu, nina uzoefu mkubwa kuliko wewe, kwa sababu wewe haujasafiri. Kijana ambaye amesafiri sana ni mwerevu kuliko mzee ambaye anaishi tu kijijini hapo. Nikamwambia nina uzoefu Mambo haya yote ambayo tunayapitia, tunateseka kwa ajili ya Kristo, yanatupa uzoefu wa kukutana na Yesu ajapo mara ya pili. Yale machungu ambayo watoto hayo wanayapitia, machungu ambayo wanawake wanayapitia, machungu ambayo watu wanayapitia, vifo, njaa, vita, uabudu wa sanamu ambao umekithiri kila mahali. Mambo hayo machungu ambayo tunayaona, ambayo ni ya kutamausha, yanatupa uzoefu wa kuendelea kushikilia, kushikilia, to hang on, continue to hang on, endelea kushikilia na kushikilia, kwa sababu japo dunia hii iharibike, sisi tu wapitaji, kwetu nyumbani pazuri. Tusimame kwa miguu yetu ili tupate kuomba. Neno libarikiwa kwa jina la Yesu.